نحن على ما قال خالقنا ورازقنا ونصيرنا ومن إليه مصيرنا وولي النعمة علينا من الشاهدين له من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا تواب. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا واجعله حجة لنا لا حجة علينا وشاهدا لنا لا شاهدا علينا وانظر بوجهك الكريم علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. قال الله تبارك وتعالى: الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا. فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. Alhamdulillah, kwa tawfiq ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumeweza tena kufika katika darsa kama hii ambayo kwamba ni darsa yenye baraka na yenye nafahati na yenye asrari. Tutaraji Mwenyezi Mungu atukubalie haya tunayoyafanya yote katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ukimalizika mwezi umalizike na sisi sote tumesamehewa insha Allah Taala, na tumeangaliwa kwa jito la rahma, pamoja na Mwenyezi Mungu kuwarahamu wazee wetu, mashehe zetu, mababu zetu waliotangulia mbele ya haki, na hasa wa karibuni Alhabib Said Muhsin bin Ali Al-Aidarus Abu Alama, ambaye kwamba hahitaji taarifu. Mwenyezi Mungu amrahamu.
Amin.
Ikiwa itoshe mimi kuja hapa, sababu moja kubwa kunihimiza yeye na Said Mudhhir, kunihimiza mpaka kufika leo, ametangulia mbele ya haki. Mungu amrahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda al-maut insha Allah taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu, Mwenyezi Mungu. Hii ni mubtadaun, hii ni mubtada, na la ilaha illa Allah ni khabar ya kwanza, na la yajma'annakum ni khabari ya pili, na zote zina maana yake. Lakini nasema la Allahu ni mubtada, la ilaha illa Allah ni jumla aridha, la yajma'annakum ndio kuna habari ya mubtada. Na walosema kuwa Allahu ni mubtada na la ilaha illa Allah ni habari ya kwanza ya mubtada, ni kwa ajili wale wenye kupinga tauhidi. Huku nyuma katika masala ya nyuma yameelezwa wale wenye kupinga tauhidi ndio kaambia Allahu la ilaha illa hu. Kisha la yajma'annakum kuwa ni habari ya pili, ni radi kwa wenye kupinga baathi. Na katika arkanul imani, katika zile sita, mbili ni tauhidi na ya moja ni alimanu bil ba'thi, kuamini kwa utafufuliwa. Sasa Allahu, Mwenyezi Mungu, Allahu ni alamun ala dhati alwajibi alwujudi, ni alam, jina Allahu lile jina ambalo kwamba ni la dhati ambayo kwamba lazima apatikane naye nani? Allah jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula, Mwenyezi Mungu, na asiyekuwa Mungu yoyote amuhitajia Mungu, yoyote asokuwa Allah amuhitajia Allah. Allah peke yake ndiyo qaimun binafsihi, ndio mwenye kusimama kwa nafsi yake, hamuhitaji yoyote.
Na yoyote asokuwa yeye amuhitajia Mwenyezi Mungu. Sasa Allah ni jina la Mwenyezi Mungu na wala halina tafsiri. Yale tunaotafsiri ni sifa za jina la Allah. Allah ni Allah tu. Iliyosema Allahu ni Mwenyezi Mungu ni sifa ya hoyo Allah, si tafsiri ya kilma cha Allah. Allah iko vile vile, hal ta'lamu lahu samia. Allah ni jina la Mwenyezi Mungu ambalo kwamba labakia kuwa ni Allah. Mengine ni tafsiri yake, haina tafsiri Kiswahili, haina tafsiri Kizungu, haina tafsiri lugha yoyote, haina tafsiri Allah. Wenye kutafsiri Allah ni kueleza sifa ya huyu Allah. Kama sisi wenye kutafsiri huku tunatafsiri Allahu mwenye ezi Mungu, manake mwenye, yani sahibul izza, mwenye ushindi, tena alokuwa juu, ndo mwenye ezi Mungu. Si tafsiri ya Allah, ni maelezo ya sifa za huyu Allah. Kwa hivyo Allah ndo jina la Mwenyezi Mungu peke yake lisokuwa na mfano, na yalobakia yote ni sifa ya Allah. Majina yote yalobakia yale 99, tunasema inna lillahi 99 isman, Mwenyezi Mungu anao maina 99, lakini majina yale mengine ya Mwenyezi Mungu yote yarudi kuwa ni sifa. Waweza kusema Allahu Arrahmanu, Allahu Arrahimu, Allahu Almaliku, lakini ile Allahu iko pale pale. Kwa hivyo Allahu yabakia kwa ni jina la Mwenyezi Mungu, halina mfano wa kitu chochote. Na wapuzi wote, wajauri wote walokuja kujidai kujiita Mungu, hakuna mmoja hata mmoja alojidai akajiita Allah. Wameita jina lingine, wengine wamejiita Rahmanu, wengine wamejiita Rahimu, wengine wamejiita majina mbalimbali, lakini Allah limebakia ni jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na jina kama hili lina usiri katika moyo, lina usiri katika roho. Ndio utaona wale watu wetu wa tariqa, utaona kila saa wakariri Allah, Allah, Allah. Kwa ajili hii Allahu ukaikariri kimakini na kiutulivu, utaiona athari yake ya kuingia mpaka ndani ya moyo kuliko jina lingine. Hebu wewe kaa peke yako usiku, uinuke ukariri Allah, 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 uangalie namna gani inakuathiri ndani ya moyo. Sa Allah ndio jina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakana litajwe, lakini imekuja katika hadithi la taqumu saatu hatta la yuqala fil ardi Allah Allah. Mtume asema kiyama hakisimami mpaka itafika wakati katika ardhi hakusemu nini? Allah. Hakusemi. Itafika wakati katika ardhi hakusemi. Je, itakuwa hakusemi tu hivi? La, ulama wasema pengine itazidi hasa, lakini kusema kwenyewe nini? Kusema bimaana alkalima. Mtu akisema Allah aathirika ndani ya moyo wake. Ndio fi buyutin adhina Allahu an turfaa wa yudhkara fiha ismuhu yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal rijalu. Katika hizi nyumba ambazo kwamba ni misikiti, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha an turfaa, ziinuliwe kihisi na kimaanawi. Kihisi ni kujengwa na kufanywa vizuri na kupambwa msikiti, na kimaanawi ni kiibada. Wayudhkara fiha smuhu, na litajwe katika msikiti jina lake. Na jina la Mwenyezi Mungu ni lipi? Allah. Basi Allah, Allah ndio utaona ahlu dhikri, ahlu turuqi katika dhikri zao zote hazikosekani Allah, Allah, kwa taathiri kubwa iliyokuwa nayo ndani ya moyo, taathiri ndani ya moyo. Na ukiona moyo mzito, ukiona moyo hausikii, ukiona moyo umekuwa sugu, umesusua, basi kithirisha wewe kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaiona inshirahi. Sasa Allah Mwenyezi Mungu, la ilaha, La nafiyatun liljinsi, hapana jinsi ya Mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa huwa, isipokuwa huyo nani? Allah. Illa, hapana jinsi ya Mola illa huwa, apasaye kuabudiwa kwa haki illa, isipokuwa huwa, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ndio peke yake Mola ambaye kwamba apasa kuabudiwa kwa haki. Na hiki huwa takumbuka Sayyid al-Walid akieleza hii akasema hii katika mubtada yenye habari nyingi. Katika mubtada, katika Asmaullah al-Husna ukaenda utasema huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa ar-Rahmanu Rahimu Malikul Quddus. Sasa ile huwa pia ni jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio pale utaona pia ahlu turuqi hu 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 pia wamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu hapana jinsi ya Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila ni nani? Allah, la ilaha illa huwa. Na hii ndio kalimatu tauhid, kilma cha tauhid, na hakuna kilma kikubwa kama kilma cha la ilaha illa Allah. Hiki kilma peke yake, man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna, mwenye kusema la ilaha illa Allah ataingia peponi. Na katika riwaya man qala la ilaha illa Allah mukhlisan biha, hali ya kufanyia ikhlasu, kwa na ikhlasi nayo wataingia wapi? Peponi. Kwa hivyo la ilaha illa Allah usiache kuileta kwa ajili ndani yake ino siri. Nabii Musa alimwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nipe chochote katika adhkari nikutaje, nipa adhkari yoyote iwe na mimi nitakutaja. Mwenyezi Mungu akasema, ya Musa qul la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Nabii Musa akamwambia, kullu ibadika yaquluna hadha, waja wako wote wayasema, taka unipe kitu ambacho kwamba nitakuwa nacho mimi tu, wengine hawatokuwa nacho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, law anna samawati sab'a wa amirahunna wal ardhina sab'a fi kifatin wa la ilaha illa Allah fi kifatin lamalat bihinna la ilaha illa Allah. Leo kama mbingu saba na walioko mbinguni wote, malaika wote walioko mbinguni ambao kwamba hawana idadi, wako upande mmoja, na la ilaha illa Allah pamoja na ardhi pia, na la ilaha illa Allah iko upande mmoja, basi la ilaha illa Allah mizani yake ingalikuwa kubwa kuliko mbingu na ardhi na ziliomo ndani. Kwa hivyo nikupe kipi zaidi ya hiki? Kwa hivyo sema la ilaha illa Allah. Nabii Musa ndio akaambia, ya Rabbi, nimeridhia. Ndio ikawa la ilaha illa Allah, hakuna mfano wake. La ilaha illa Allah tusikose kuleta kila wakati, ndio kalimatu tauhidi, ndio kilima ambacho kwamba yoyote man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Mtu yoyote akifa ikiwa mwisho wa kilima chake ni la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Ndio utaona ulama wetu wapenda kila wakati mtu la ilaha illa Allah, la ilaha. Hujui mauti atakuja wakati gani. Ule wakati usotarajia ndo mauti. Oh, watoka mzima, wenda watembea mzima, hujui hapo barabarani ndio pap pap umeanguka. Ikiwa cha mwisho ndio kisema la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Sasa isipite dakika mbili tatu, sema la ilaha illa Allah, hata si nukta moja ichukui, nukta mbili tu, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, ili mauti akikufikia ikufukie na wewe umesema la ilaha illa Allah. Kwa hivyo tukithirishe kusema la ilaha illa Allah. Kwa hivyo Allahu, Mwenyezi Mungu, la ilaha, hapana jinsi ya Mola pasai kuabudiwa kwa haki, illa huwa, isokuwa yeye tu Mwenyezi Mungu. Kisha akasema nini? La yajma'annakum, wallahi atawakusanya nyinyi, atawakusanya nyinyi. Lamu ya kasam na nuni ya taukidi, haina wasiwasi.
Na mwenye kukusanya nani? Ni hoyo Allah. Je, kuna chenye kumshinda? Shatanguliziwa Allah, ni maana hakuna cha kumshinda. Wallahi atawakusanya nyinyi, atawakusanya nyinyi ila yaumil qiyama, mpaka siku ya Qiyama. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawakusanya nyinyi muliokufa, mukazikwa, mukakaa makaburini, atawakusanya mpaka siku ya Kiyama. Na Mwenyezi Mungu hilo aliweza, wa huwa ala jami'ihim idha yasha'u qadir. Mwenyezi Mungu aweza kuwakusanya wale Makureishi makafiri walikuwa wakisema la, hatuwezi sisi kukusanywa tena bwana, sisi tukishakuwa mchanga, tukishakumalizika. Wadaraba lana mathalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim qul yuhyi alladhi ansha'aha awwala marratin wa huwa bikulli khalqin alim. Lakini wakasema hatuwezi bwana. Ndio utaona baadhi ya dini na baadhi ya dini zilizozuliwa, mtu akifa ambaye achomwe, kisha ile vumbi lachukuliwa na mwagwa baharini au na mwaga wapi, kwa ajili ya nini? Mwambie Mwenyezi Mungu, haya lipate sasa, hili limeliwa na samaki, hili wengine hugawanya, hasa nyingine ikazikwa ardhini, nyingine ikapelekwa baharini. Mwenyezi Mungu hajaribiwi na wote, kila mmoja atafufuliwa. Ndio hapa ikaja kwa kasam na nuni ya taukidi, la yajma'annakum, kisha ikaja kwa ila, haikuja kwa fi. Wenyewe kwambia hizi hurufu ya isti'ana zaweza zikatukuliana maana. La yajma'annakum ila bimaana la yajma'annakum fi yaumil qiyama. Kauli ya kwanza. Kauli nyingine la yajma'annakum ila, manake la yajma'annakum fi quburikum ba'da al-ba'th, atawakusanya katika kaburi lenu, watu wakifufuliwa nyote mtakusanywa pahali pamoja, kisha mupelekwe wapi? Kiyama. Au la yajma'annakum ila ni kwenye hisabu, yauma yaqumu nnasu lirabbil alamin, atawakusanya wapeleke kwenye hisabu na kila mmoja apewe hisabu yake. Ay yahshurukum ba'da tafarruqikum, atawafufua baada kwa nyinyi mumefarikiana, hiki kiungo kiko huku, huki kimeliwa, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu atawafufua ila yaumil qiyamati, mpaka kwenye siku ya Kiyama. Kiyama Kiswahili ni hivyo hivyo kiyama. Na maana kiyama nini? Kwa nini kuitwa alqiyama? Wasema alqiyama ni kwa watu walikuwa wamelala makaburini miaka, wakiinuka sasa wamehe tayari ndio kiyama. Min qama yaqumu, au kiyama ino maana watu watasimama mbele ya Mwenyezi Mungu. Watu watasimama mbele ya Mwenyezi Mungu na kila mmoja atapewa hisabu yake kwa namna yake. Kila mmoja atapewa hisabu yake kwa namna yake. Sa ila yaumil qiyamati la raiba fihi, hapana jinsi ya shaka katika hiyo siku ya katika huko kukusanywa. Hakuna jinsi ya shaka katika, si shaka, usitie shaka wala usiulize itakuwa vipi wala itakuwa vipi. Waman, na ni nani ambaye kwamba asdaqu, ni mkweli zaidi, minallahi, kuliko Mwenyezi Mungu, haditha, kimazungumzo. Hakuna ambaye kwamba ni mkweli zaidi kuliko Mwenyezi Mungu kimazungumzo. Manake hakuna mwenye mazungumzo ya ukweli. Ikiwa kuna mtu atazungumza kisha umwambie, je, wewe ni mkweli au hayo unayozungumza ni ya kweli? Ni mtu kama wewe. Lakini Mwenyezi Mungu huwezi kumuuliza, je, ni mkweli? Kwa ajili Mwenyezi Mungu analolisema ndilo hilo hilo. Ashara bidhalika ala ila anna listifhama inkariyun bimaana nafi. Hii istifhami huwa man ni inkari kwa maana nini? Ya nafi, ya kukana. Manake hakuna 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 ambayo kwamba Hadithi yake, mazungumzo yake ni makweli zaidi kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Mwenyezi Mungu ametuambia nini? Mwenyezi Mungu ametuambia la yajma'annakum ila yaumil qiyamati la raiba fi. Ikiwa huna shaka na Mungu, sasa kumbuka kuna siku utasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Siku hiyo utakaosimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu utaulizwa kila ulilolifanya, kila ulilolifanya, dogo kubwa. Famal jawabu idha suilna, fikiria utakapoulizwa utajibisha nini? Umeyafanya mingi, tumeyafanya mingi, ikiwa ni ya kheri, ikiwa ni ya shari, Mwenyezi Mungu asitujalie kuwa mwenye kufanya ya shari. Ukumbuke kesho utasimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Walau anna idha mitna turikna lakana almautu rahata kulli hayy walakinna idha mitna bu'ithna wa nus'alu ba'dahu an kulli shay. Lau kama mtu akifa ataachwa tu kaburini, wallahi lakana almautu rahata kulli hayy, ingalikuwa mauti ni raha ya kila alokuwa hai. Leo kama ukienda kaburini kule hakuna chochote, walala tu raha, nani angalibaki atataka kubakia duniani? Na hii dunia tunaoishi nayo hii ni dunia ambayo kwamba kila ukiinuka unapata mapya mapya tu, kila ukiinuka ni dhiki, ni tabu, ni matatizo, ni nini. Sema ya Rabbi nipeleke. Walakina idha mitna bu'ithna, si kwenda kule. Fikiria ukifa utafufuliwa, kisha tutaulizwa kila kitu utakachokifanya, utajibisha nini? Famalakum, maana ma sha'nukum, ni lipi jambo lenu mumekuwa nyinyi fil munafiqina, katika wanafiki, fiataini, vikundi viwili. Baada ya kueleza haya Mwenyezi Mungu, na hii aya inayotaaluki na aya ya nyuma tulioimaliza, idha huyitum bitahiyatin fahayyu biahsana minha au rudduha. Kisha Mwenyezi Mungu akaleta haya tauhidi, na kwa Mwenyezi Mungu atawafufua, Mwenyezi Mungu atakwenda kuwauliza. Kisha akaambia famalakum, munalo jambo gani nyinyi mumekuwa fil munafiqina, katika wanafiki, fiataini, mumekuwa vikundi viwili. Hii imeteremka wakati gani? Ulamai wamekhalifiana kwa sababu ya kushuka aya kama hii. Wengine wamesema nini, imeteremka wakati wa ghazwati Uhud, walipotoka Waislamu waenda katika ghazwati Uhud, walipofika njiani Abdullah bin Ubay bin Salul akarudi na baadhi ya watu Wakarudi na baadhi ya watu ili kufanya nini? Kukosesha nguvu jeshi la Waislamu. Sasa Waislamu wakawa wanaulizana, vipi tena hawa walorudi ni Waislamu au si Waislamu? Ndio hiyo fiataini, fama lakum fil munafiqina fiataini. Wanasema je, hawa ni Waislamu? Tumetoka nao pamoja kisha wamerudi. Wengine wasema ni Waislamu hawa, wasema la ilaha illa Allah. Wengine wasema la, si Waislamu hawa, wametuacha njiani. Wengine wasema hii imeteremka kwa mushriki Makka. Mushrikina wa Makka kule walikuwa wao wakifika na mtumi, wako na mtumi, wadhihirisha ule Uislamu wao na nini, kisha huku wawasaidia mushrikina. Sasa Waislamu akawa wendo vipote viwili, hawasema hivi, hawasema hivi. Wengine wasema kuna kipote kilikuja, kikundi kilikuja Madina kikasilimu, kikakaa Madina, kisha baada yake wakataka idhni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambia tuate tutoke kidogo tukafanye mambo kadhaa wa kadhaa. Mtume akawapa ruhusa, wakawa wametoka, wakenda marhala moja, marhala mbili, masafa, wakenda mpaka wakapotea. Sasa walikuweko huku Madina huku, baada ya kuona wale wametoka na wamekwenda kushirikiana na mushirikina, wakasema la, hawa si Waislamu. Wengine wasema la, hawa ni Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, fama lakum, munalolipi nyinyi, fil munafiqina, katika wanafiki. Wanafiki nani? Mnafiki ni mwenye kudhihirisha imani, kuficha Kufru. Yoyote mwenye kudhihirisha imani, yuwasali, yuwafunga, yuwasoma Qur'ani, kisha aka nini? Akaficha ukafiri ndani yake, yale ayafanya lakini hayafanyi kwa moyo, ule huitwa munafiki. Maanake ana njia mbili, aingia kwa huku atoka kwa dhul wajhaini, anasema mwenye nyuso mbili. Na walikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na walikuwepo Madina, na wakiongozwa na Abdullah bin Ubay bin Salul. Na katika kitu alichokifanya Abdullah bin Ubay bin Saluli, Mtume alipoingia Madina, wa kwanza alomkurubisha ni yeye, wa kwanza alomkurubisha, pokea nyumba yangu ndio ashrafu buyuti al-ansari, nyumba yangu ndio nyumba tukufu zaidi, nyumba yangu ni hivi, mimi ndio mwenye kukupokea, mimi ndio jamaa yako, hakuna zaidi kuliko. Fasara yatamallaqu amama rasulillah sallallahu alaihi wasallam, akawa yuwajivunda, lakini kumbe moyoni achomeka chomeka. Huyu kwa nini amekuja? Kwa ajili yeye alikuwa tayari, alikuwa ataka apewe cheo, lakini sasa lazima adhihirishe hivi kuwa yake aende. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nini? Da'un naqata fa innaha ma'mura, mwacheni ngamia ameamrishwa. Ngamia wa Mtume ana amri kutoka mbinguni. Da'un naqata, alomwamrisha nani? Mwenyezi Mungu. Atakapokaa ndio pahali pangu. Na kila mmoja alimtaka Mtume, lakini wa kwanza alokwenda ni huyu, kujidhihirisha kwa mimi. Hawa ndio munafikina, na hakuna mtu mbaya kama munafiki. Munafiki mbaya, kheri mtu mushriki moja kwa moja utamjua huyu ni mushriki, lakini munafiki mkiwa na yeye mkipanga yenu, ndio dini imerudi nyuma kwa ajili ya munafikina. Dini imerudi nyuma kwa ajili, manake atakaa na Waislamu asikie wanaoyapanga kisha yachukue yapeleke kule. Kumepangwa hiki, kumepangwa hiki, na sisi hatuwezi kumjua mnafiki eh? Basi kazi yetu hii mambo ya Mtume, yeye mwenyewe na Mwenyezi Mungu amemjulisha wanafiki, na Mtume akampa nani? Sayyidina Hudhaifa kuwajua wanafiki tu. Sisi si kazi yetu. Yule mnafiki alokuambia kwa mnafiki ni nani? Wewe si kazi yako. Wala usimhukumie mtu kwa ni mnafiki, wala wewe haki kumhukumia mtu kwa ni muumini tu. Yule ni muumini, lakini kwa ni munafiki hakuna. Hii ni nini alipewa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwajua wanafiki wote, na alikuwa akiwajua kwa majina yao, fulani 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 ni mnafiki. Sasa Mwenyezi Mungu aambia, mwenani nyinyi mmegawanyika katika hawa munafikina fiataini, vikundi viwili. Wallahu, na Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula arkasahum, amewarudisha wao. Ule kwetu tafsiri yake, tafsiri amewasunua wao. Manake alikuwa wakenda wakarudi nyuma nyuma huko. Arkasahum, amewarudisha wao, manake alikuwa enda pahali pazuri paheri peponi, lakini wakarudi nyuma, wakawa sasa waenda kwenye moto katika mambo ya shari. Amewasunua wao bima kasabu, kwa lile walilolifanya. Mtu aweza kuwa Mwenyezi Mungu amemwandikia kheri akaikosa kheri kwa madhambi. Sisi tulikuwa na neema, watu walikuwa na neema, neema zile wamezikosa kwa ajili ya nini? Ya madhambi. Innal abda la yuhramu alkhaira bidhambi yusibuhu. Mtume asema mtu aweza kukoseshwa kheri kwa ajili ya dhambi. Ukaona kheri, mbona siku hizi mambo yameharibika? Wewe umemharibia Mungu. Wewe mboni huneni, mboni husemi, mboni mimi nimemharibia Mwenyezi Mungu? Wasema lako tu likiharibika. Ukiona lolote limeharibika, tuangalie kosa liko wapi. Wallahu arkasahum bima kasabu. Ukiona lolote limeharibika, angalia kosa liko wapi. Sisi nyumbani kwetu aliko riski nyingi, sasa riski hakuna tena, kuna kosa lipi? Mambo yalikuwa mazuri, sasa yameharibika, kosa liko wapi? Biashara ilikuwa mzuri, sasa imeharibika, kosa liko wapi? Sisi hatuangalii kosa.
Tunataka kuangalia dawa bila ya kosa. Unaweza kumwambia mtu bwana, njoo nisomee Yasini 1000, atakusomea ndawa, lakini lile kosa hujaliondosha. Akiondoka liko pale pale. Njoo nifanye hivi, fanya hivi. Kwanza angalia watoto wameharibika au vijana wameharibika siku hizi, hatuangalii kwa nini wameharibika. Waweza ukawaombea dua, lakini ikawa le kosa hatujalitibu. Sasa weza mtu akakosa kheri kubwa kwa ajili ya madhambi. Ikiwa utakosa hii, sisi kwetu huku tutasema vipi sasa? Madhambi yako wazi, madhambi yako dhahiri, madhambi twatembea nayo, madhambi twaingia nao misikitini, madhambi yani mtu kutofanya dhambi wakati huu yatosha kwa ni walii. Huko huna dhambi wewe, yatosha. Manake madhambi kila unapokwenda. Zamani dhambi mpaka ulikusudie, sasa madhambi ukukusudia wewe. Yale madhambi yaje sasa. Zamani mpaka ukusudie, utakufanya dhambi pahali fulani, nitakwenda mfanye dhambi, nitakwenda pahali fulani. Sasa ulipokuweko, sasa khatibu uko kwenye mimbar, wewe ufanya madhambi. Uko ndani ya msikiti wewe, uko ndani ya msikiti, khatibu ya khutubu, wasikiza darasa, wafanya nini, na wewe ndani uko kwenye wafanya madhambi. Sasa madhambi ndio yamekuwa mingi leo. Kwa nini tusishtaki ya kuwa kheri hakuna tena? Kwa hivyo tuacheni madhambi. Idha kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu ni'am. Ukiwa uko kwenye neema, ichunge ile neema. Maasia huondosha neema, maasia huondosha neema. Wallahu arkasahum bima kasabu. Aturiduna, je, mwataka antahadu, mumuongoze man adhalla Allahu, yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amempoteza. Manake hawa watu Mwenyezi Mungu ashawakatia kulingana na amali zao na madhambi yao, ya kuwa wao ni wapotevu, na mwenye kupotezwa na Mwenyezi Mungu hakuna binadamu aweza kumuongoza. Nakwambia aturiduna, je mwataka? Manake pengine walikuwa na shafaka, walikuwa na kite, walikuwa na ruhuma katika moyo wao. Kimwona mtu fulani, ndugu yangu huyu, mtoto wangu huyu, rafiki yangu, kwa nini aingie katika masala ya unafiki? Kwa nini aingie katika masala ya maasia? Kwa nini aingie katika masala ya ukafiri? Sasa moyo saa nyingine hutaka ule mwenzako aongoke. Sasa Mwenyezi Mungu anambia, je mwataka antahdu, mumuongoze man adhalla Allahu, yule ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempoteza. Adhalla manake amempoteza, amemtoa katika rehma, huwezi tena. Waman yudlilillahu, na yoyote ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempoteza, falan tajida lahu sabila, hutopata kwa huyo mtu alopotezwa na Mwenyezi Mungu njia yoyote kwenye uongofu. Mtu alopotezwa na Mwenyezi Mungu, mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alomuandikia kuwa ni shaqi, kuwa si mwema, huwezi. Lakini kama tulivyosema katika munafiqina, huwezi ukamuona mtu ukamhukumia kuwa huyu Mungu ashampoteza. Huwezi ukamuona mtu hata umuone hufanya jambo fulani gani, umuone maasia yote ni yake, umuone maasia yote ni yake uyafanya, huwezi kusema huyu haongoki. Lile analolijua nani? Ni Mwenyezi Mungu. Na wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alijulishwa watu ambao kwamba ni waovu, lakini mimi na wewe hatuna haki wala hatuna uwezo kusema ule fulani ule mpaka kisimame kiyama hasamehewi yule. Kiyama si chako. Ule fulani aliyoyafanya shekhe, Ibilisi mwenyewe humpigia saluti, manake Ibilisi mwenyewe amemkubali yule ule. Hakuna wewe kuwa husnu dhann. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni rahim. Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, hadithi maarufu, Atasimamishwa mtu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akamwambia, atadhkuru yauma kadha fa'alta kadha, wakumbuka siku fulani umefanya jambo fulani la maasia. Ule mtu anauliza akasema, naam ya Rabb, nakumbuka. Tadhkuru yauma kadha fa'alta kadha, atatajiwa ile maasia alikuwa akiyafanya na siku yake na pahali pake, siku fulani pahali fulani umefanya. Ule atambia, naam ya Rasul, ya Allah, naam ya Rabb, naam ya Rabb, naam ya Rabb. Mwenyezi Mungu mwisho atamwambia nini? Faqad satartuha laka fi dunya wal ana aghfiru laka. Ngala ruhma ya Mwenyezi Mungu, sikitiko la Mwenyezi Mungu, amwambia yule ambao kwamba ashamuonesha makosa yake, ashayakubali yote, akaambia haya, sasa nakupa habari, haya ulioyafanya dunia nimekustiri duniani. Watu wakikuona walikuwa wakikuona walii, shekhe kubwa, wakikuona we ni mtu wa Mungu, nimekustiri. Na sitara ya Mwenyezi Mungu, sitara ndio imetufanya tukafika hapa. Leo kama kila mmoja afunguliwa wazi hapa, hatungalikaa hapa, kila mmoja angalikimbia upande wake. Lakini akamwambia nimestiri, nimekustiria duniani. Sasa baada ya kuwa duniani nimestiri makosa uliyoyafanya, leo nakufanyia kubwa zaidi na yasamehe yote. Jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula, hakuna kama Mwenyezi Mungu. Turudini kwa Mwenyezi Mungu, tumlilieni Mwenyezi Mungu, tumuombeni Mwenyezi Mungu, tusimsahau Mwenyezi Mungu, tumtajeni Mwenyezi Mungu, kwa ajili hakuna stara ila stara yake, hakuna makfira ila makfira yake, hakuna kuokolewa ila kuokolewa kwake, hakuna anayetupenda ila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yoyote atakayekupenda atakupenda kwa kiwango fulani, lakini Mwenyezi Mungu akupenda na wewe wa muasi na wewe wa mkhalifu, lakini yeye bado akupenda. Sasa mambo kwa huyu ni mwongofu, huyu si mwongofu, anaoyajua nani? Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Unaweza kumuona mtu amekufa hasa, pengine useme huyu hakupata husnul khatima, lakini hujui mbele ya Mwenyezi Mungu, hujui kuna amali gani ameiweka. Pengine ino la ilaha illallah endao nayo ile la ilaha illallah tu, mwambie ya Rabbi, mimi sikuja na chochote, nimekuja na la ilaha illallah. Mimi sina taa yoyote, lakini nimekusujudia ya Rabbi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kesho siku ya Kiyama tufufuliwe na sisi hali ya kuwa ni wenye kusalimika, minal aminina almutmainina, na ikifika wakati wa kuondoka duniani Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima inda almaut. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Na nachukua fursa hii kutaka msamaha mbele ya mufti wetu, shekhe wetu, mzee wetu, ambao kwamba si haki sisi kutafsiri mbele yake, lakini amekuja kutupa madad. Mwenyezi Mungu atupe baraka zao na nafahati zao. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.